اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Vipenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, kama kawaida yetu tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na ama leo, ama siku ya leo kama kawaida yetu ni kuombeana kunako mashakili mbalimbali. Ndugu zangu wapenzi watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala awaafu na atuafu sote. Maana kama si mgonjwa leo basi waweza ukawa mgonjwa kesho. Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutahini kwa lolote lile, basi tumuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rahma yake, kwa iza yake, ya kuondoshea hayo maradhi na hiyo mitihani. Ndugu zetu waliokuwa vitandani, Allah awatoe vitandani. Tunamuomba Rabbu Jalla Jalalu kwa rahma yake, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na mapenzi yake atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaumul qiyama, siku ya kiyama, kwani kukutana na mtume ni neema kubwa. Miongoni mwa neema kukutana pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zanguni, siku ya leo nitasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwenye hadithi hizi ndimo tunamostafidi. Watu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wengi wetu katika ibada hii ya kuomba hii, yani hatuko makini tuseme na kile tunachokiomba, au sijui yakini na kwa haipo, unashinda useme ni namna gani. Lakini ukweli wa mambo tunafeli sana katika masala ya dua, na tunafeli katika masala ya dua kwa sababu tu dua kwetu imekuwa kama ni kibwagizo, hakikuwa kama ni ibada. Kumbe hii ni ibada kama ni ibada nyingine. Hii ni ibada kama ibada nyingine, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwaona wivu ikiwa yeye umuombi, lakini mwanadamu yuwachukia ukiwa yeye wamuomba. Sasa jamani, Allah ofa gani atupe sisi wanadamu? Lakini wanasema si kila neema kila mmoja yuaitambua kwamba hii ni neema. Hata hivi leo macho yako uliyokuwa nayo huwezi kujua thamani yake mpaka siku yakiondoka. Leo una kiwiliwili, una siha njema, uko vizuri, huwezi kujua thamani ya afya. Anayejua thamani ya afya yule aliyokuwa ICU, anayejua thamani ya afya yule aliyokuwa hospitali, hamjui anayeingia, hamjui anayetoka, au yule aliyokuwa kitandani, hamjui anayeingia, hamjui anayetoka, ndo anajua thamani ya afya. Hatujui thamani ya uhai, waliokufa ndo wanajua thamani ya uhai. Uhai ni kitu gani? Kiukweli kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu kama kibwagizo, yani ushafanya yote, ngoja basi na ili nisukumizie tena kwa dua ili jambo liwe lepesi. Yani nisukumizie kwa dua ili jambo, sio kana kwamba nianze kuomba dua ili jambo langu ninalolifanya liwe lepesi. Nishamaliza ya umuhimu. Sasa jamani, sikilizeni, ili jambo bila kusindikiza na dua litakuwa aliendi sawa sawa hili jambo hili. Ina maana dua imekuwa kama kibwagizo kwetu sisi. Kwa ajili hiyo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Na uombaji, na katika kumuomba Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu kana kwamba Allah yu mbele yako, wamuona, wamlilia zile shida kama vile shida unaenda kulilia kwa mtu. Mtu mwenye kuomba maombaji ya sampuli kama haya, wallahi Kujibiwa kwake kuna 99%. Kujibiwa kwake kuna 99%. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, lakini dua leo hazijibiwi. Mshanifahamu eh? Yako mambo ukiyafanya kisha ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima ujibiwe, lakini dua leo hazijibiwi. Dua imekuwa ni sehemu ya mwisho, na hali ya kuwa dua hizo hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusisitiza sana katika Qur'an, ad'uni astajibe lakum, niombeni mimi nitakupeni. Wa idha sa'alaka ibadi anni, naam, wanapokuuliza Muhammad kuhusiana na mimi waja wangu, waambie mimi nipo karibu, najibu dua za wenye kuniomba pindi waniombapo. Lakini mimi hawa waombaji wako wapi? Au sivyo? Hatupo kabisa kwa kweli. Tupo tu basi, alimradi. Mtu ile kutenga eti natoka kiguu mosi kiguu pili naenda msikitini natia udhu, si wakati wa sala, nikakae tu japo nusu saa nifanye uradi huu na uradi huu, kisha ninyanyue mikono nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidhani kwenye watu 100 tunafanya hivyo, zidi haipungui. Tutatumia nafasi ile ile wakati tunapoenda kusali, ndo pale pale ndege moja kwa jiwe wawili. Hapa hapa nimekuja msikitini, hapa hapa acha niombe. Lakini mtu akaifunga safari hasa, ngoja niwache hiki, niwache hiki, niwache hiki, hebu ngoja nimuelekee Mwenyezi Mungu, niende msikitini nitie udhu wangu. Huu muda sio saa 7, huu muda ni saa ngapi? Sasa hivi saa 8, msikitini hamna watu, au hii saa 4 nasali duha, nikishamaliza nitie udhu, mnyanyue mikono muombe Allah shida zangu. Nani anayefanya hivyo? Hiyo sala ya duha ni wengi wao hatuswali, wengi wetu hatusali sala ya duha, na ni sala moja ni muhimu sana, ina baraka kubwa. Naam, ukitajua faida zake na fadhila zake, wallahi tungelikuwa tunafahamu uzito. Mtume hakupatapo kupitwa na sala ya duha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kupitwa na sala ya duha. Ni sala moja muhimu sana, lakini imesahaulika. Sisi kablia, baadia, khalas. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni wapenzi watukufu, mnaofuatilia, tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ile ithibati na yaqini pindi tunapomuomba. Kuna watu wana yaqini, wakimuomba Allah hujibu hapo hapo. Yuko bwana mmoja anafanza dua. Huyu bwana akikuombea dua, wallahi alazim, dua inapokelewa papo kwa papo. Baadhi ya watu, sasa kumtaja jina huyu bwana, wakasema hadha sahirun kadhabu, hadha dajjal. Lakini ukweli mwa mambo, hawezi mtu kujiapiza kwa kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni kadhabu. Yani mtu aseme wallahi wabillahi watallahi, ndugu zanguni, kama mimi hichi ninachokifanya nafanya udajali, nafanya uongo, nafanya ukadhabu, Mwenyezi Mungu aniangamize, Allahumma dammirni, Mwenyezi Mungu niangamize. Shekhi, hapo si mchezo, si mchezo shekhe. Unaweza ukaa hapo ukadanganya watu ukaona kama umewaweza, lakini Alhayyul Qayyum huwezi kumdanganya. Baada ya muda Allah atakushughulikia kisawasawa. Kwa ajili hiyo watu wameanza kumwita kadhabu. Hata mimi kuna baadhi ya klipu nawasomea watu dua, sema anawapanga huyo. Wengine wanakuambia kwani asiende Muhimbili kule kwenda kuombea watu wamejaa tele, au Temeke au Amana watu wamejaa tele, wamejaa kule wagonjwa tele, kwani asiende kuwaombea? Ndugu zanguni, kuna siku moja nilikuwa nawajibu watu, nawaambia jamani, kumwombea mtu aliyokuwa tu mtaani ni mtu ambaye yuko huru. Unamwambia njoo nikuombee, muda huo huo unamuombea na anakubali. Lakini hospitali ni taasisi shekhe, ina process maalum. Hata wewe hapo ukaamua utoke na pesa zako ukatoe msaada kwa wagonjwa hospitali, huwezi kuingia tu pale hospitali ukaanza kuwagaia tu pesa hivi, huwezi kuruhusiwa. Lazima kuna process, lazima uzifuate. Ushafahamu vizuri eh? Kuna uongozi uende, nataka nikutane na kiongozi hii, unataka ukafanye nini, nataka niwaombe. Ushafahamu vizuri eh? Alafu kisha uruhusiwe kuwaombea wale watu. Alafu kitu kimoja niwaambie ndugu zangu wapenzi watukufu, hasa mfano kama sie tunaofanza masala ya dua, dua za kisheria hizi, dua zetu mara nyingi tunatumia sauti kubwa. Unasoma pale inabidi utumie Qur'ani sauti kubwa. Kama mtu ana shetani wa kijini asikie ile Qur'ani ile shetani ili apate shida aweze kutoka, huyu mtu awe salama. Wewe unafikiri kule umeenda hospitali, wewe unamsomea yule pale, huyuko hali yake hataki kelele, unasemaje?
Kiufupi, swala la kihospitali kwenda kumwombea mtu dua, ukienda labda usome tu taratibu na isichukue zaidi ya dakika moja, dakika mbili, tatu. Si sehemu ya mazogo, ni sehemu ambao watu wanaumwa maradhi tofauti tofauti, wengine moyo, wengine hiki, wengine hiki. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wale watu wanaopinga pinga mara nyingine wanakuambia, Maalim Shabani wewe muongo, wewe unawapanga hao watu wako, wasoma dua wewe unawaweka hapo, hiyo ni michezo. Wengine wanakuambia mambo ya mjini hayo bwana. Ikhwani fillah, muaminini Allah, muaminini Allah na aminini kitabu cha Allah. Mimi siku zote nawaambiaga wallahi wabillahi watallahi, kama kweli katika zile dua mimi naomba alafu kuna watu nimewapanga, nawaambiaga Mwenyezi Mungu aniangamize. Fuatilia klipu zangu huko, fuatilia klipu zangu nyuma huko, na hapa mimi alaiki ya watu, alafu naambia watu itikeni amin, kwa sababu najijua kwamba mimi simpangi mtu. Na kwa nini nijiapize mwenyewe? Kwa nini nikifanya tu afu nikaondoka? Kwa nini nijiapize? Na kuondosha shaka wewe ndugu yangu ambaye unayefuatilia Maalim Shabani. Je, kama ni natumia uchawi au mazingaombwe au nini, nasema hivyo hivyo Allah niangamize, nawaambia watu itikieni amin. Si jambo la kawaida. Kama kuna tabibu yoyote anasema yeye hatumii mazingaombwe, hampangi mtu, hatumii uchawi, aape, mwambieni aape tu, aape tu, wala msipate naye shida, wala msishikane naye masafu, mwambie aape. Au wanaobishana bishana huko, sijui kafukia vitu, sijui kafanyeje, sijui anatutapeli, sijui vyovyote itakavyokuwa, shekhe, hamna kitu kikubwa kama kiapo. Mtu aseme wallahi wabillahi watallahi, kama mimi nawadanganya watu, Mwenyezi Mungu aniangamize. Kama mimi ninafanya kweli, siwapangi watu, Mwenyezi Mungu anisimamie. Umemaliza shekhe, umemaliza. Kama kweli wewe wadanganya watu usurvive shekhe. Usicheze na kiapo, usicheze na kiapo. Kiapo ni kitu kikubwa. Kiapo ni kitu kikubwa. Kama akikukutandika leo, subiri tu, itapita tu muda mchache, kama si mwaka huu, mwaka unaofuata. Lakini kiapo si kitu cha maskhara. Na ndio maana zile nchi ambazo au wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikopo inahukumiwa sheria ya Kiislamu, basi ilikuwa kama hakuna ushahidi, mtu anaambiwa afanye kiapo, ndio ushahidi wake. Ina maana huyu mtu anakabidhiwa kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, pointi yangu ilikuwa kwamba tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala dua. Ad'uni astajibe lakum, niombeni mimi nitawajibuni. Kwa sababu gani? Allah yuwapenda kuombwa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda yeye kuombwa taimu zote. Kabla hujafanya majambo yako muombe Allah. Ndio maana unakuta mtu kukutana na mkewe, muombe Allah. Umevaa nguo, omba dua, muombe Allah. Umesafiri unatoka, unasafiri unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, muombe Allah dua. Allah kaweka utaratibu wa dua wa kumuomba. Naam, umepata mtoto, kuna dua ya kuomba. Unakunywa maziwa, kuna dua ya kuomba. Unakunywa maji, kuna dua ya kuomba. Unakula chakula, kuna dua ya kuomba. Naam, sijui umekula matunda, kuna dua ya kuomba. Naam, unavaa nguo mpya, kuna dua ya kuomba. Yaani kiufupi mambo yote dua, dua, dua. Kwa nini tumewekewa dua, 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 dua? Kwa sababu Allah anapenda kila sekta aombwe. Kwa sababu Allah yeye sifa yake kubwa ni kutoa, si kupokea. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tumuombeni Allah kwa yaqini. Hata kama tunakwenda kwa matabibu kutibiwa, basi sisi wenyewe zile yaqini zetu zinatakiwa ziwe juu. Naam, kutokana na hilo tukiyafanya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atatusimamia katika majambo yetu na yatakuwa ni majambo yenye kukubalika. Ndugu zangu wapenzi watukufu. Lakini kama tutakwenda tu alimradi siku ipite, yani kuomba ile wanasema kuondoa ngoma juani, au sivyo? Hii kwa kweli itakuwa inakula kwetu kila siku. Tunaweza tukasema mbona mimi naomba sana, mbona sipokelewi, au mbona nafanya hivi sana, mbona sadaka natoa sana, mbona usiku naamka sana. Wewe yakini yako kweli ipo kwa Allah? Mtu gani ambaye yakini yake ipo kwa Allah kisawasawa? Yaani kaomba leo, kesho kapata tatizo zito zaidi ya lile la jana, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado dua yangu hata nijibu tu. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tuwafikishe tuwe katika waja ambao tunaomkimbilia yeye na tunao kimbilia maneno yake, na tuwe ni watu ambao tunaposhikwa na jambo kwa haraka kumtawakali yeye, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe watu wenye yakini, Tuwe watu wenye msimamo katika kile ambacho tunachokiomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajibu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hapa tuna Mau Shifa kama kawaida yetu. Maji haya ndugu zanguni ni mujarabu sana kwa mambo ya sihiri, mambo ya maradhi mbalimbali. Kuna mafuta yale ya Hizbul Bahari, kuna dawa hii Ibtalu Sihiri. Ikhwani fillahi, tumieni sana hii Ibtalu Sihiri. Hii dawa ambayo mujarabu sana, inafanya vizuri kweli kweli katika mwili wa mwanadamu, hasa hasa kwa wale waliosibiwa na uchawi. Ndugu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada, nasema nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani na msimamizi wetu wa vipindi masala mazima ya hapa Ummu Shifani Maalim Hamisi Ibn Kimaka, yakihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa. Hatuna la ziada kwa kweli, kulu nzima tuwatakieni utazamaji mwema. Dua zenu ni muhimu, nasi pia tunawapendeni kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.